E bana, mambo vipi ndugu zangu? E bana, kuna kitu nataka kuongea kwa ajili ya kuweka sawa kidogo na kuokoa tasnia yetu hii. E bana, kumetoka nyimbo nyingi mwaka huu toka umeanza, na zingine zimetoka wiki iliyopita, zingine zimetoka mwanzo wa wiki hii. Nimepata bahati ya kusikiliza nyimbo nyingi za watu mbalimbali zilizotoka hivi karibuni. Nimesikiliza X ya Harmonize ambayo imetoka Friday. Nikasikiliza Ananipenda ya Mavoko na nyingine nyingi, lakini nilichogundua X ya Harmonize sio kali kama Ananipenda ya Rich Mavoko. Lengo la kutoa mfano huu ni kutaka tasnia, media na wadau pia mjue kwamba mziki kweli ni biashara na kila mtu anafanya promotion ya kupromoti biashara yake kwa namna anavyojua na nguvu yake, lakini bado kama media, kama wadau, kuna haja ya kuuokoa mziki mzuri, kuna haja pia ya kuupa mziki mzuri nafasi ya kusikika kwa Watanzania. Sijui mnanielewa. Kuna nyimbo nyingi nzuri za watu mbalimbali zimetoka, wengine hawana nguvu ya promotion kubwa kutokana na fan base zao kuwa ndogo, lakini ule mziki wao ukiusikiliza ni mziki mzuri. So nao pia kwa ajili ya kuokoa industry tujaribu kuwaangalia kwa jicho la pili ili wapate airtime na vitu vingine. Sijaongea Harmonize kuwa ni msanii mbaya, hapana, ila tunalinganisha uwezo wa brand yake na wimbo alioutoa. X ni wa kawaida sana kwa uwezo wa Harmonize. Nadhani ukisikiliza kwa sikio la mziki utagundua hilo, ila ukisikiliza kwa sikio la ushabiki unaweza ukanitukana, kitu ambacho mimi pia si bana, kuna kitu nataka kuongea kwa ajili ya kuweka sawa kidogo na kuokoa tasnia yetu hii. E bana, kumetoka nyimbo nyingi mwaka huu toka umeanza, na zingine zimetoka wiki iliyopita, zingine zimetoka mwanzo wa wiki hii. Nimepata bahati ya kusikiliza nyimbo nyingi za watu mbalimbali zilizotoka hivi karibuni. Nimesikiliza X ya Harmonize ambayo imetoka Friday. Nikasikiliza Ananipenda ya Mavoko na nyingine nyingi, lakini nilichogundua X ya Harmonize sio kali kama Ananipenda ya Rich Mavoko. Lengo la kutoa mfano huu ni kutaka tasnia, media na wadau pia mjue kwamba mziki kweli ni biashara na kila mtu anafanya promotion ya kupromoti biashara yake kwa namna anavyojua na nguvu yake, lakini bado kama media, kama wadau, kuna haja ya kuuokoa mziki mzuri, kuna haja pia ya kuupa mziki mzuri nafasi ya kusikika kwa Watanzania. Sijui mnanielewa. Kuna nyimbo nyingi nzuri za watu mbalimbali zimetoka, wengine hawana nguvu ya promotion kubwa kutokana na fan base zao kuwa ndogo, lakini ule mziki wao ukiusikiliza ni mziki mzuri. So nao pia kwa ajili ya kuokoa industry tujaribu kuwaangalia kwa jicho la pili ili wapate airtime na vitu vingine. Sijaongea Harmonize kuwa ni msanii mbaya, hapana, ila tunalinganisha uwezo wa brand yake na wimbo alioutoa. X ni wa kawaida sana kwa uwezo wa Harmonize. Nadhani ukisikiliza kwa sikio la mziki utagundua hilo, ila ukisikiliza kwa sikio la ushabiki unaweza ukanitukana, kitu ambacho mimi pia